Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka. Nisome neno hili tuone hata Yesu mwenyewe zungumza, na leo nilizungumze japo kwa huu muda mchache kitabu kile cha Luka mlango wa 10 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 20: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Raia wa ufalme wa Mungu wanapatikanaje? Tumeona hapa kumbe kuna majina kuandikwa kwenye vitabu mbinguni. Mchana wa leo maandiko yanasema usifurahi kwa sababu pepo wanakutii. Maana yake nini? Maana yake unapokemea pepo, sio wewe unayetoa pepo, bali yule aliyekufa ambaye anaitwa Yesu, ambaye amekupa mamlaka. Hayanioni wala kukuelewa wewe, ila yule Yesu ni jina lipitalo majina yote. Sasa maandiko yanatuambia hivi, tusijifiche kwenye huduma. Zaidi ya huduma lazima uwe na mahusiano yenye nguvu na Mungu. Kuna jambo la aibu liko mbele yetu ambalo nisingelipenda linipate likupate. Fikiria umeingia mbinguni, yani umeshakufa, uko kwenye foleni ya kupekuliwa uende wapi? Na wewe umejieleza kwamba mimi ni mwana praise, au mimi ni mwimbaji wa kwaya, au mimi ni mchungaji, au mimi ni miongoni mwa mashemasi. Halafu unafika pale unaambiwa huingii mbinguni, jina lako halipo. Leo watu wanapenda huduma kuliko kumpenda mtoa huduma. Yuko tayari afunge na kuomba kwa ajili ya kwenda kutumika kwa ajili ya huduma, lakini hayuko tayari kufunga na kuomba kutengeneza mshikamano wenye nguvu na Mungu wake. Unakuwa wa faida wewe pale, wewe na Mungu mnapokuwa umetumwa na Mungu. Ukitumwa na Mungu jambo lina baraka. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.